With skills za mzee. You see, this is something we've discussed before. You cannot hate somebody while the hate is not there. Okay? Kuna kuanga na kukosana. Kuna kuanga na end of relationship. It doesn't come with hate. Gone are the days we used to listen.
Uliza kama unampenda.
Gone are the days we used to hate people. Eti mimi nachukia Spirit yake namchukia amefanya.
Just say yes or no. Like, I don't want to know all those.
Why would I hate her?
You know I don't like listening to mambo ya wasichana.
You have to. Why, but do I like listening to mambo ya men?
I don't tell you stories of men.
You don't listen to men?
No.
Anyway, so yeah, hivyo tu. Mimi sijui kitu kingine naweza sema.
Wanasema unapenda pesa tu.
Who doesn't love money? Who doesn't love money?
So nikirudiana na wewe sasa na nikatae kukupea, so utaniacha.
For the last 2 months, is there any coin of yours you've given me? But you are
But hatujakuwa pamoja.
But I bought another car. Did you give any money on the car? Do you even know how much the car was bought?
No, my point is when I come back, like
So if I can buy a car without you, why would you have a mentality of money? As far as I'm concerned. But of course, you have, otherwise it will fail to wake up.
Yani pesa ndo inafanya unaamsha. Jesus Christ.
You have to take care of your inches. You have to take care of your inches, madam. You have to take care of ile design unamoni kwanza wewe na venye squat. Unaniosha na squat usiku mzima.
Stop, stop, stop. But be serious, ah.
Ah, unaniosha na squat usiku mzima ndio usikose kunilipa. You have to take care of your dick, you know? You have to take care of your dick. Otherwise, yeah. I know you miss it, but come back to Kenya. We shall decide whether it first.
Married. Una feel aje niko kwa bwanangu sahi? Niliona wakikuuliza swali.
Well, I feel good. You see, I'm happy when a woman goes where they belong. Me, I'm just maybe there for your safety. You know, as far as you are in Kenya, I'm your husband.
I'm not coming back to Kenya.
I take care of your ass. I do everything when you're in Kenya. When you are
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You I don't lokoro nekine. Ukawoni. Where the dollar? Wait, just a bit wait. Nyakwa. Just a bit wait. Nyakwar. Big mama ukia ya bwana ukia kama ai. Where the dollar? Some of you bro kwanyo takataka very soon. Some of you. Okawondo. Okawondo. Guys, you don't know Kenya maber. Some of you bro kwanyo takataka. Where the dollar maber? Wale mle ngondi adwa the print picha ng'ato ka ng'ato manya kwar gimar Samir. Mnatizi mama yangu? Hai bwana. Tulia uone. Mimi sio anapenda ati nitakuombea ati you are my baby daddy. Adhi kudikure. Adhi kudikure. Ritine kendi. Be ung'eyo adier un? Be ung'eyo kama aye? Omera sema.
Hello Monde FM. Bibi yangu ashiki mimba, unaweza kuja kumpea.
Ati nini imefanyika?
Bibi yangu ashike mimba, unaweza kuja kumpea mimba.
Oh, bibi yako ashiki mimba.
Eh,
Kwani umwagi?
Namwaga lakini ashiki.
Oh, unamwaga na shiki.
Eh, namwaga hadi ndani na confirm kama iko ndani. But mimba
So wewe unamwaga alafu una confirm kama imeingia ndani na ashiki mimba? Ha? Usijali hata mali safi apeanangi mimba. Bibi yake alipewa mimba na Mike. Yeah. Kuja nikupeleke kwa Mike. Yeah, Mike ndiye alidinya mali safi. Ukiambia mali safi afanye DNA anaweza kutusi utoroke. Ambie tu mali safi ende ufanye DNA. Mwambie. Anaweza enda hata live. Sema.
Hello, nashindaje Collo?
Mgumu.
Niko poa. Wala usinitusi, naomba kitu tafadhali.
Unaomba ngo?
Nasema niko mgonjwa, natumia hii kit ya acid kwa tumbo. So niko na mtoto mdogo, aki naomba tu maziwa peke yake. Napoteza maziwa juu ya hizo dawa.
Oh, yani umeona nikikunywa maziwa unataka hii maziwa yangu kidogo.
Hapana, nakula saa hii mtoto.
Oh, si maziwa yangu nataka.
Hapana, ni ile tu kuishiwa, nimeishiwa, ilisha jana.
Maziwa ni pesa ngapi?
Na nanunuanga hii Brookside.
Ni pesa ngapi?
Hivyo 750, but unaweza nisaidia tu na yenye uko nayo.
Sawa. Usiku nogwela unyandare maka. So, 07
740.
0740.
96.
96.
60.
60.
21.
21. Haya, kata simu, kata simu, kata simu. Nikituma hii pesa itakuja.
Lydia.
Haya, bye maziwa.
Asante.
Haya, kata. The reason namwambia kate, wacheni kupiga simu kwanza. The reason namwambia kate is because Makita ngo ukitumia mtu pesa ukiongea na simu haiwezi enda. Safaricom inakwambia ati you have cancelled. Sawa. Ukitumia mtu pesa ukiongea na kwa simu haiwezi enda. Safaricom inasema iti umecancel, right? Halo. Halo.
Hello Mondi, mambo?
Poa.
Aki nataka nikuulize, mbona tuna wasichana wanauliwa hivi? Aki mimi hadi naogopa kudate saa hii juu we unakumbuka yule msichana mwenye aliuliwa huko Jous?
Huko Bondo.
Eh, aki wasichana wanauliwa. Wewe unaweza tupa advice aje aki?
Advice naweza wapea ni tumia kuma upate pesa, uache kuparara kwa kijiji, sawa? Kifo ikikuja ikuje kama umekaa na pesa kidogo, sawa?
Lakini si bado tutauliwa haki yake.
Kwani ndio mtu akuwe, let me tell you. Huyo msichana hakuliwa sababu ya mapenzi. Sawa sawa. Akina Adek, sikiza guo, sikiza.
Hata kuna mwingine huko Sawa.
Kuna itakataka inaitwa Adek tatu. Adek tatu I thought is nyamaza Makita ngo.
Haya, pole.
Ndio maana unauliwa. Yeah. So kuna kasi inaitwa Adek tatu akina Mr. Kede. Wana analyze hiyo kesi vibaya. Okay? I'm a conman and I want to listen from the conman perspective of this story. Sijai share na mtu. That lady alitolewa kama kafara. Sawa? These men nowadays wako kwa rituals zingine. Unaona alitoka sijui ya Tanzania sijui whatever. Wako kwa rituals zingine, wanakuja wanatafuta small girls huko, wanatenda, wanapenda, wanapenda, wanapenda kitu kidogo.
Hauna network, unakatika.
Mimi nakatika kwa Motorola yako. Uludume, kata simu.
Na sasa mimi hadi naogopa akikuuliwa.
Eh, unauliwa kuna nini?
Aje aje.
Unauliwa na nani? Kata simu hapa.
Juu mimi sitaki kuuliwa na wana
Toka hapa. Ona huyu mtu. Umekuja kuuliwa kwa simu yangu. You see guys, that kian ilo ngininga. Huyo mwanaume sijui dem anaitwa sijui nani. Huyu dem hakuna mtalimu juu ya mapenzi. It is these men nowadays wako kwa rituals zingine. Sawa? Wako kwa rituals zingine wanatoa wasichana kafara. So ukipata kina Dek tatu movie hiyo top ka hakuna kitu wanene. Wao bora saa kwa na microphone hivi. Bora saa kuwa na mic, where is something? Bora saa kuwa na microphone kwa mikono. Yeah. Hi everyone, my name is Adek Tatu. I'm in Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. No, not hospital. Oginga Odinga Teaching and something University. So I'm here where Alice was killed. Hey, Alice was killed by this morning. Alice died when he went to school. He come back. He went, come back, come back, come back. He went boyfriend. He came back. Nashindwa hao wanasemanga nini? Hao wanasemanga nini? Nilisikia Dek Tatu wewe guys, I'm here with the friend. What do you have to say? Hey man, nilisikia amekufa. I'm here with the boyfriend. What do you have to say? Yeah, alinipea doggy style mwisho. I'm here with the mother. What do you have to say? These things you guys don't dig deep into them. Sawa sawa. You don't dig deep into them. It cannot be mdema akikufa juu ya mapenzi. Some of these men wanatoa wasichana kafara. Sawa sawa. Some of these men, siku hizi wanaume wengi wako kwa hizi ritual groups. Sawa, more of cults.
Sawa, wanatafuta damu na the easiest way kupata damu na hizo pesa zao ni hizo tu petite. Umejua tu petite ni a petite is a type of woman who cannot go to work but lives better than an MP and MCA. Sawa? This petite. So na pesa zake mzuri sana, anaenda kutafuta petite. Anajua vizuri akienda pale KU hawezi pata petite safi. Hawezi kosa petite safi. Akienda TRM akienda pale Savo amechukua GLE. Pesa iko hapo kwa kiti imemwagwa tu hapo, zimelala hapo. Obviously wasichana wote Savo atawadinya ama atawatumia venye anataka kuwatumia. So the thing is this, huyu dem anaitwa Ken Lucy last nani aliuliwa huko. That lady was aliuliwa kwa sababu ya si mapenzi. This man might have been in cult. Ah, me I know very well. I know a lot of men wenye wameua girlfriend zao through cult. Mtu anakuchukua mnadate kidogo sijui ni gari imekugonga. Kiani umekufia umeokotwa wapi? That is what normally do. Now wanaifanyanga in a way that there is no link up between your death and him. Ata make sure hata the last WhatsApp conversation ilikuwa mapenzi. Ata make sure the last phone call ilikuwa mapenzi. Ata make sure the last everything, hata wakienda safari kwa kutafuta nini recordings ilikuwa mapenzi. Ata make sure the last, hata alikugift the last day. Sawa? So most of the time we don't, aliuliwa mapenzi, mapenzi gani? Mapenzi gani? Wasichana wanacheatingi na way that mwanaume ni ngumu ajue. Sawa? So mtiseme tio niliona Dick turn microphone. That girl was sitting, alikuwa na boyfriend Nyalenda, alikuwa na boyfriend Kakamega, alikuwa na boyfriend hapa Bondo, alikuwa na boyfriend pale Mombasa. Anashindwa hizi wao wanaongea nini? These men talk what? Niliona akina Dick tatu na nini na microphone. Ah, nini? I'm like, boyfriend gani? Bwana, ladies cheat in a way that you cannot detect easily. Dem anaweza dinywa na wanaume saba bila ukujua wewe hata mwaka mmoja ujuangi ni wa munyinyi wa saba wanawadinya. Wasichana sio sisi. A man will show some signs of, some woga woga, guilty. Sawa. Wasichana wanacheatingi hata na seven men in one year bila wewe kujua, na mnamdinya all of you in one week. Sawa sawa, wanakwanga wamejipanga big time. So literally me when asked, I can give a contrary opinion. Huyu msichana aliuliwa Bondo, aliuliwa kwa sababu anashuku sana huyu mwanaume alimtoa kafara. Any of the two, any of the five boyfriends, mmoja alimtoa kafara because kuna story nimefuatilia ya cult iko kwa hiyo story. Okay? Yeah, the alleged guy kumbe ako kwa cult somewhere. So anyway, wacha nitulie na hiyo kesi. Wasichana wadogo wadogo, listen to this. I know niliwa advise watu wanapiga simu, tulieni tafadhali, simu ni yangu. Ushaolewa?
Omondi, niko na siri.
Yeah.
Sasa unajua mi historia huu dem imenishtua juu ninakwanga na mzungu.
Uko na misungu?
Eh, anakwanga UK, ananisaidia sana. Lakini chali yangu ajui. Na chali yangu ajuangi natoa wapi pesa, lakini huyu mtu ananipea pesa hadi nilijenga nyumbani, so niko na pesa, unaona. Sasa sijui kama huu pia atajua niko na mzungu niue. Like,
Anakuulia nini? Ni okay, huyu jamaa ako na kazi?
Akona?
Anafanya kazi, ako na kazi?
Eh.
Ni kazi ya maana.
Ni za online.
Sasa hata nikusaidie asikuue, sawa? Wacha nikusaidie asikuue. Kuanzia leo.
Eh.
Number one, si uko na pesa zako? Usikae mnyonge mnyonge. I want to teach you as a sharp boy. Now listen, sawa? Usikae mnyonge mnyonge. Sawa? Mnyonge mnyonge inamaanisha any day ame raise discussion, mwambie you are ready to walk out. Don't let a man tell you to walk out. Tell him you are ready to walk out. Nanisikia? These are series zenye napeanga tu shosho zangu na waguka ushago. Mwanaume usiwahi pea mwanaume chance ya kukuambia toka kwangu. Mwambie I can walk out. Unanisikia? Ya pili, usikubali anunuange. Kama uko na pesa, akikuja na chakula leo, kesho msurprise na chakula. Sawa? Akijifanya oh, hiyo TV ni 42 inches ni ndogo, nunua 55. In other words, hiyo ni kumuuzia uoga. Sawa? Ajue ako na an able woman. Unanisikia? Na usikize na kwa advice na I'm from a broken relationship. Wewe chukua advice, sawa? Sasa number 2, cheat smart. Huyo jamaa sijui kuna msungu, sawa? Asijua kuna huyo msungu anapiga video call aje?
Au sio kujua mchana ako kazi. Sasa unaona UK tumewacha na 2 hours.
Hapo nisichome.
No. Mzungu mgani?
Oh, mwambie siletee. We, mwambie naweza kuongea asitoroke. Naweza kukunja hivi. Naweza kukunja hivi ustuke. We. Basi tuletee. We, nimekumiss. How is life?
Nikumiss pia.
Bweka simu songe mbali kidogo nione kinywero. Kinywero maze. Kinywero mimi na kinywero.
Laaniwe.
Mimi na kinywero. Kinywero itaniua. Hebu weka kinywero nione.
Nimevaa longi kubwa.
Haina shida, kinembe si ni tight. Si mimi najua kinembe ni tight. So longi hata ikiwa kubwa.
Si unaona venye niko na kitu kubwa. Nimevaa nguo za kulala.
Hey! Koma. Rudi ukae.
We bye. Ati?
We. Mjue na mimi nilikuwa na kudini. Mjue na mimi wenye
Hata mimi.
Kumbe wewe ukilewa manze. Alafu kwa microphone kwa matanga.
Silewi tena.
Hata mkufi anaweza amka.
Ndio maana hiyo siku ulikuwa unawaambia achana na Spirit hawasikii.
Wewe ukilewa, upewe microphone kwa matanga. Ah, mwenye amekufa ameamuka bwana. Yeye ataamuka. Uwaze tu hivi. Ai.
Oh.
But anyway, how is life abroad?
Kwa poa, nimekuwa msick actually.
Weather changes or what? Ama uogi?
Naoga. Ni weather.
Oh, weather imekuathiri. Lakini sehemu nyingi zina wet.
Niko kutu.
Bas. She'll give me the location I think today. She requested for a dinner.
Na mbona time siko? I'm gonna
Yes. Wait.
Hmm?
Ukirudi pia tutaenda na yeye.
Ah, ni enjoying though. It's not bad.
Ah, it's bad. Come on.
Nah, it's not.
Umrakamba kia.
She's my friend.
Kulu Spirit anakupenda, ananipenda. Amejama, I know. It was on a lighter note though. I just want to see how she reacts. You know, Nihan is a close friend. In fact, they stay in the same apartment with Nihan, so it might be even weird for me to. Ah, ukienda na kioo yuko Al Capone, mimi nilikuwa. Ha? Lakini wewe ndio umepeleka kijana mwenyewe rehabilitation. Wewe mnafahamu blame hiki kimepeleka Peter rehabilitation. Kimeweka Peter na pombe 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 pombe, Peter akafaint. Ha? Ni wewe, ni wewe.
Nilimforce. Nilimforce.
Wewe ndio umpea Peter pombe. I swear. Peter alikuwa sasa pombe.
Nilimforce.
You see, let me tell you. Just before you met Peter, Peter alikuja hapa na masavi imefura. Tukachanga akaacha pombe. I don't know satanically where the two of you met. Wewe na wewe Peter naye akapata mtu anaweza mspoil. Uwi. Baada ya wiki 2, who knows? Alikuja hapa akaanza kulia faul. Wewe ndio umepeleka Peter rehabilitation by the way. Wewe.
No. Actually ni hiyo time mara ya mwisho alikuwa tu sawa. So I don't understand that.
Why did you use him?
I didn't use him.
Why
How did I use him?
You use him.
How?
You bought alcohol for him.
I was buying alcohol for myself. If other people want to drink, that's on them.
You are buying JD for him every day Musinga.
Excuse me. No. I was with my friends and he came around. So how is that kumnini kumuse?
Yes, because how all of a sudden did she go to rehabilitation?
I don't know, because he didn't have place to stay.
You could have rented him one of your houses.
I can't afford it. That is true. Unanitafuta maneno.
No, I'm just being honest. I'm just being honest anyway.
But I'm being honest too.
Okay, and I like your honesty. So kwani how expensive are your houses?
150.
Per month?
Mm-hmm.
Guys, I'm going to live in Westlands next. I think next. You're coming back next month?
In 2 months.
Ah, no problem. We'll be there. You'll be there. You'll just tell me where the key or the password for the gate, okay?
Okay.
I can go do some cleanliness there, wash your pants. I know some of your thongs are dirty and so forth.
Where's my thong actually?
Where? Zinianze.
Yo, where's my thong? Ukuje nayo.
Which one is your thong?
The one I left.
Niko hapa huwa nanuza nuza tu siku zikisonga. Sasa nitadu nini? Nitadu nini?
Unakaa poa. Mbona watu wanasema na simp kwako? Am I simping?
My friend, tukidinyana walikuwa?
Tena naanza kukumiss miss, lakini so mambo za kimasa tena ni gani? Huh?
Did you give Kioi?
Hey!
But he's your type.
Hivyo ndo unanioda? Is my type? Hell no, it's not my type.
Baby.
Like, oh my God, those nose, those. Mm-mm. How? I don't date broke guys. Come Yeah.
So am I rich to you?
Are you broke?
Okay, so King Master, King Master said ulilala na yeye.
It's mad. It's even texting right now.
Yeah?
Mm-hmm.
He's still simping to date.
Mm-hmm.
So what does he want exactly? Okay, what does King Master want apart from Kinywero? I know he wants your pussy.
He has less expenses. That's what he said. Like, and I was like, okay, so what?
He has less expense. Oh, anataka umtumie do. So how much
I should leave you because when I'm expensive, something like that.
How much is he asking?
I didn't even give him time. I don't know. Kwani kuna pesa amenipea? Do I have his money? Like, I need to send it to him.
So under what circumstance did you go to his house?
We were with friends. I met him through friends actually. And we were drunk, so tulienda kumaliza sherehe kwake. Kwani ni mimi tu alirecord?
But it is you and him that were recorded while cuddling.
Now, what about the other person who was recording? What who was like six? Wana wengine walienda?
You went to his house, six of you.
Wengine walienda?
No, I was wondering because allegedly he said that niligonga hiyo kitu. You know.
Kwanza aligwamilia kadi yangu ya bank na viatu.
Say what?
Mm-hmm. No, if you want your card, you need to come back and pick it up.
Because of what?
I'm like, bitch, you mad. I just had to block that card.
Alikuamilia kadi ya bank yako?
Mm-hmm.
King Master alikuamilia paka viatu zako. So could it be that he wanted the kinywero that you did not give, or maybe you gave less?
Yeah, maybe he wanted me to come back so he can fuck me or whatever. I don't give a shit.
Okay, what vibes were you giving him? Like those of sex or something?
We were just having fun like normal, the way we used to have fun when we were together.
So under any circumstance, like by then he was my friend, or allegedly he was his friend. So what was the nature of conversation like?
Honestly, I'll be honest, I don't remember like what exactly we talked about, but we were so high because tulienda club, tukaenda kwa Airbnb, and then after Airbnb,
Somebody's calling you, obvious.
Makini. Sorry, someone was calling me.
Okay, now, you see, he alleged that some among the ladies you went with, some were kissing.
Yeah. In fact, they were fighting. They start fighting.
In King Master's house?
No, I think they started, walianza kwa ile nini, kwa Airbnb, ndo tukatoka sasa tukaenda kwa Keymaster.
So did King Master take both of you to the Airbnb?
His friend. I think, I don't know, huyu msee alikuwa amekuja Kenya. Not King Master, not the friend that I was with, but the other friend, I don't know him. Was the one who paid the Airbnb, something like that.
So, oh, the friend paid
Alafu akakuja na mademu wawili. And then my friend called me and then King Master. So like we were like wasichana wanne, watatu.
So What exactly was the intention for this B&B, or purposely, what were you going to do there, or what were the friends going to do there?
Oh, as I said, we were in club. So tulienda kumeet kwa BNB. Mimi nilimeet kwa Airbnb. So tulikuwa club.
Anyways, why are you asking about this?
So at that Hold on, hold on, hold on, because this is something that I, you know how much it pained me when you said King Master fucked you, and then you know Peter Kioi also allegedly fucked you through his imaginations. Now, these were close friends. They were close friends to me.
Hey, Mkamba wangu.
Okay? So Under what circumstance were you engaging them?
You want me to be honest? Are you sure?
Just be honest.
I felt bad because of my friend. Whatever happened with my friend, I don't know.
Oh, so you decided to go for my friends as well.
But not.
Okay. Now, so maybe what is the state? What type of engagements are you having with King Master now?
I blocked his ass after that. After I asked him for my card and actually after nimekuja nika trend and then aka sikuwa I think my friend told me that I was recorded, yeah. And I think there's some point he was like, you know, I'm gonna post you, like, you know, and I'm like, what are you waiting for? Why don't you just go ahead and post? Like, you understand this kind of thing? Like, your time nilikuwa na wewe bado. So instead akupost, ali wait until hii time nilikuja nika nini hii stuff wenye ilifanyika. And then akaenda akapost, yeah, akatumia I don't know who. And then I asked him, so what was the purpose of you sending that video? And he was like, don't ask me, go ask Collo and Auka. And I was like, no, I don't have time for this. I blocked him. So he came again, I text with another number, I blocked. I just saw the message. Was it 3 days ago or yesterday? I don't know.
So he was asking for money that he want to pay bills.
I don't know. I don't care.
Okay, so currently, what is the state of the relationship? Is it gaseous, solid, or liquid?
I don't have anything with him. Like,
Okay.
so much.
Now, under what circumstance do you care about Peter Kioi? Because
You took me to jail. Peter Kioi alikuja kuni kukaa na mimi kwa jail.
Let me tell you, let me tell you something you don't understand, okay? And listen carefully. You see, King Master and Peter Kioi, allow me to tell you what I have never told you about them. Okay? King Master and Peter Kioi were my friends in denial. Okay? So they were looking for anything to hang on, a cleat to hang on, okay, in an attempt to frustrate me. Okay? And surprisingly to them, you welcomed them. They never anticipated such, you know? That is why you see, Peter Kioi was confused the moment he got to you. He didn't know whether to steal from you, to drink alcohol, to date you, or even to fuck you. Because it was a surprise that you accepted their approach to them, you know, because they thought that I had allegedly informed you about their intentions. So when now you went there without my consent, because I never gave you any tip before, they fell for it. Now, anything that they were doing on camera, any videos they were making, and the hugs and the everything, the what appears to be kisses and so forth, they were directly targeting Omondi, not you or even somebody else.
Can I correct you there?
Just calm down. Then, surprisingly enough, they did not target me. They found that whoever they were targeting was a wrong person. So they ended up, Peter Kioi ended up now indulging into now alcohol. Because Collo was not bothering his moves. King Master the same. Collo did not even abuse him after he allegedly squandered or gongea me. You see, so they now came and all of a sudden Kioi indulged in alcohol in an attempt to remove his frustrations with the fact that Collo has not yet been disappointed, as he allegedly thought before. You see, so hizo vitu zote walikuwa wanafanya was me.
Let me correct you there, okay? And I'm sorry to say this. I think I was the one who had those intentions, actually.
To frustrate me with them.
Yes.
Okay. You perfectly hit the nail on the head.
And I'm sorry.
No, you know how much I was hurt, definitely. Because, like, tell me what the fuck, who is King Master fucking you?
I didn't fuck him.
No matter the resemblance, I don't understand what me and King Master can share.
Okay.
So why did you say to camera you fucked him?
To hurt you.
Oh. Well, I was hurt then.
I'm sorry.
So if I ever introduce my friend again to you, you fuck them.
Have I ever fucked your friend? Nikifuck, I will tell you. You know me. I don't know.
You are you what? You should I say no? It is not an allegation. You purportedly did verbally.
Omondi, unataka aje? Si nilikwambia pole.
Okay. So under what circumstance were you engaging Malisafi to discuss what with him?
Malisafi, when? That day?
You've been engaging him on various occasions to discuss what exactly with him?
Nothing.
Yeah.
And most of things like we talk, like I think it's bullshit. Kwa kitu ya maana tushaisema na yeye.
Yeah.
Kuna kitu ya maana kwanza nikome na akome kazini yangu shida kunishinda kwa inbox kuomba pesa.
Yeah, he does. Malisafi naye hata rafiki zangu wote wamesema anaombanga pesa. All those people, guys, unaona hawa tunaombanga do hapa. Hata niko ibara niwaonyeshe. Sio siri, Malisafi asks for money kwa inbox hao watu wote. Kama nadanganya, Gift aseme nadanganya. Sawa. Anyway, tuendelee. So he wanted money from you?
From my cousin. He has my number and he was texting my cousin and I was like, the hell?
For money? Okay. Now things went south. What attempts are you making to rekindle this burning splint?
Omondi, please let me be for now at least.
Okay.
But we are just friends. Is there a problem?
You and who?
You.
Me and you, we are friends. Oludme.
So,
Me and you are friends. Which friends are these ones? Kolo muoe. No, she's too young to get married. Huyu nitagongewa asubuhi na jioni.
But honestly, mi sijalala na marafiki zako.
But you said it. You see, we buy what?
I said it that day nilikuwa nimekasirika. Nilisema vitu ngapi? Hiyo siku nilisema vitu ngapi? Hadi niliamka kesho yake nilikuwa naambiwa nasema guy, I did that. Okay. So yeah. Wewe ndo ulini hurt kwanza, wewe ndo kutoka hapa.
I'm sorry, I'm sorry.
Yeah, sorry is not helping.
I'm sorry. You see, don't you miss inches? I don't know. Don't you miss to coming on my face? Ah, okay. Mtu keti hapa guys, keti hapa. Oh yeah. Okay. I have nothing to say.
And one more thing. Ama nyamaze tu ndakwambia ni wako watarecord ndakwambia tu.
No, just record. Washa record kila kitu, just say it.
No. Ndachoma.
No, just say it. So choma, hakuna kitu umechoma. Sasa hata hakuna inaweza chomeka. Ushachoma kiwanja mzima imechomeka.
Adui zako si maadui zangu, okay?
I know that.
So adui zako after that happened, adui zako walikuja like and then I disappointed them.
I know. I know, I know all of them. That is why all of them were targeting you and all of them were like, do this, do this, do this, do this.
Sasa acha nikwambie sasa, Peter Kioi na King Master au si wadui, hiyo ni wadui unaweza manage you have.
I have thousands of enemies. Unazijua?
I have thousands of mimi naweza kutajia thousands of them. I know all my enemies and I know how I deal with them. You see how I dealt with them? I know how I deal with them. So the thing is, young girl, next time, I'm out.
What do you mean? Young girl? Mimi nakubeba usiku mzima unaniita young girl.
No problem. Lakini wewe pia kuna nguvu. Well, you are a middle-aged woman then. So listen, listen. Anytime somebody approaches you with such issues, know that at the end of the day, they are gonna use you. Sawa?
I know.
This TikTok is toxic on the basis of using people. There are people who thrive kwa kuharibia wengine. That is the best thing with TikTok. You see, the way you, either we were looking good or bad, some people were feeling bad about it. You get it? Yeah. So that is why you see there's a friend of mine called YBK, Young Blood Kamoto. Because they're either allegedly looking good or maybe probably closer to looking good. People have started now banging their door, banging their door. And the moment you open that door for them, ni how? Ni how? So please just stay put, okay? Stay guided, do what you have to do. Otherwise, I wish you the best and I miss you. Come back to Kenya.
I want to ask you something. Mimi ni nani kwako?
Nikupini kwa ukuta.
Mimi ni nani kwako?
Yeah, wewe ni nani kwangu? Okay, who am I to you?
You jibu alafu nikujibu.
It is a man that leads the house. So in this house you are the woman. So who is this man to you?
But I'm the one who asked first.
I am the one who asked the second. There is in business, I did accounting, last in, first out. Okay? The LIFO method and the FIFO method. Hizo huwezi jua kama hujafika university. So stop even bothering comment section. Last in, first out. So my question came last. It is the first to be answered. Stay guided. Who am I to you? Usiniangalie na macho bana. Focus.
Bwana.
Okay. How is Bwana supposed to be treated?
But for now, like,
Humiliated, humiliated in public?
I want to ask you something. Nimai kutreat vibaya apart from that day? Tumai kuwa another issue like this?
Do you know Do you know when you are grinding gold, just a drop of a sand, one particle of sand inaharibingi gold mzima. Are you aware? Oh, where is your gold trader? Yeah, one drop of sand inaharibu gold mzima. Are you aware?
No.
Whether it is 1000 kilograms, itaharibika yote. And sack of. You understand?
But iko spoiled.
No, it is not spoiled as such. You've made attempts to control the damage, but some part of it has still spoiled. You see, there are some part you need to do better. You know, yeah.
So nikikupea huwezi amsha.
Nani aweze kuamsha kinywero? Si hasira kando.
Lakini nikuulize Collo.
Tupigane baadaye.
Hey, najua hata mimi ni sura mbaya lakini ule.
Yeah. Nani? Wewe siwezi kula best wewe kwa best visa kwa Australia. Huyu best mnasemaga zikiko Australia. Wewe ulikiona? Eh.
Hani nilishtuka.
Sasa chini. Cheza chini, wewe utaharibu maneno, cheza chini. Cheza chini.
Usha one block.
Wapi? Ni my block ni alikuja kudanganya amenibuyia gari. Nilimkulisha block ya mkundu that day at night. So you know how that thing pained me. You know how I've struggled to save for my car. Alafu kuambia, yeah, I bought his, which car did she buy? Which one is the bought a car? Nilimkulisha block. Yeah, tutaonana mbinguni.
Ulisema ulimkula.
Hii, wewe utakula hata ukiwa jaji.
Lakini uko na appetite.
Wewe ni umbo appetite gani?
What? Anyway, it's not bad.
Anyway, I'm missing some crazy styles pale nini Riara 1. We Riara 1 sio Kayole. If you know Riara, I know some of you don't even know Riara 1. Riara 1 sio place unafikiria. Ilikuwa 20 20
Unakumbuka mtu wangu kwanza mtu wangu aniachi na amani. Kwanza anashinda kiniambia na simu.
Mera sim kama ni inches sim pia. Si unajua vile za kusatisfying. Simp my friend. Yeah. Simp my friend. We do aje. We do vile tuliongea saa alafu kuja Kenya. Uone vitafanya.
Kolo she's enough.
This time around mnanisongea wewe na Eliza.
Ah, usijali. Usijali, usijali. You see, ukizoea kunyamba peke yako utasahau unyambe kwa public.
Kola. Bye. What the hell? Okay.
Ah. Yeah, unakapenda, nakapenda mazee. Aka sasa mimi nitadu nini mazee? Hmm?
Hao watu walikuwa wanasema eti unapenda pesa zangu. So ambie huku hata unajua anything about that.
Pesa gani? Okay. So far hii mwezi mbili kuna pesa umeitumia?
Gani?
Hebu anza kuitumia tu by the way.
Eh, kwanza nimesota.
Hebu go to M-Pesa. Hii guys, wacha nitishe rent direct. Sawa, mkiona watu 7000. Hebu 07
Sijatengeneza bado, imagine.
tengeneza ukiwa hapo. Hebu chukua simu nyingine. Because sasa do it.
Oh no.
Na umejua you can't send me less than 100,000.
Nitakufanyia.
Hiyo si unajuanga rule number one of sending you money. There's nothing like less than 100,000. Hiyo katu ya pesa yako. Okay? So hebu shughulika alafu utume 150 ama 200. Juu nimesota vibaya sana. Sawa. Ama nitumie kwa nini? Kwa bank.
Eh, lakini siku hizi pesa zangu zimekaa.
Haraka haraka wewe. Haraka haraka. Haraka haraka.
Hadi nimezoea kuzikalisha sasa kwa bank.
Aya, sasa shughulika. Enda kwa bank sawa, vitu umekuwa ukifanya sawa. Unitumia 970 around $970, itakuwa around 140 ama 130. Sawa.
Ndio useme sikukuitisha, nilikuitisha.
Lakini tulikuwa na pesa. Unakumbuka tukiwa na Cynthia tulikuwa na 6.1 million. Lakini bai. Lakini nini sijaona hii dunia. Unakumbuka ile siku? Ilikuwa 4.8 ama 6.1.
We koma.
Anyway, tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Sawa, so you do the necessary, okay? And make sure you wire them to my nini, either my number or something else.
Hey, okay.
Yeah.
Narudishiwa ama?
Yeah, it's okay. Utadinywa ushangae.
Oh, napeana ni dinyo.
Mro, acha nikwambie. Have you ever been certified before? Leave alone the
Lakini si kama ni ya kudinya si unafaa unidinya alafu ndo nikupe.
Na we nikikosa kumbao.
Utakosa aje?
Nikikosa kumbao. Nikikosa kumbao, biashara itachoma.
Kwani ni mbaya aje?
Siwezi choma biashara. Ala. Naweza kwanza kusimamisha. Wewe jibu mwenye mboro. Acha nikwambie. Mbona ni kufrustrate saa zingine. Mwanaume akiwa na stress, my friend, hata upate bibi msafi aje, hata crush wako aje, huwezi amsha. Yeah. So but anyway, I am in for ngono, okay?
Walai.
Ji, why not?
Unajua nephew wangu ako karibu kukuja, niko 50-50, niko tu nikiangalia na wajui mambo ya mtandao.
And you is about to come.
Ajui stori za mtandao kama niko mtandao so.
Oh, alafu bado unaongea sio ule jamaa yangu mzubuzu. We
Nakwambia hata niko karibu kunini ya tatu.
Acha ujinga.
Ukweli.
We tu aje. Nitafute WhatsApp. Nitafute WhatsApp ni. Nitafute WhatsApp nikushow, nitapanga venye utafanya. Sawa? This time hatukae less than 30th floor. Huko.
Nivuke huko?
Ndio, kwani wapi ngine wewe uko ama? Lazima tuende mimi na wewe.
Nivuke, si niko huku, nivuke.
Eh.
Niende?
Enda, si uende. Wewe tu aje.
Unipendi.
Tuende hata uende lakini simejua sitaona imejichora hapo. Sawa.
Au nipendi.
Mimi nakutakia kila la sijui nini. La mhenga kama tamulaheri.
Ati nakutakia kila la
Mimi nakutakia kila la heri. Hapo mwiti ambieni mwiti atulie. Hapa hakuna shoga. Hapa tuna deal na kuma na mboro. Yeye atulie kidogo.
Mwita anataka kufanya nini kwa relationship za watu?
Anashindwa.
Lakini siku nyingine nilimtusi, labda anataka kupanda juu yangu. Mimi akipanda na shuka, nilikuwa hai.
Hawezi kugusia, si anajua. Anajua mimi nakuleshanga watu block za mkundu. Si hata yeye anajua.
Nakulishanga watu block za mkuu.
Wanasema it doesn't love her.
So utaitafuta WhatsApp usi watu hii.
Yo. Naenda place ingine. Hebu guess country naenda.
Automatically si unajua ni wapi?
Wapi? Wallahi ukipata na kutumia pesa sahi sahi.
Huko kwa nini? Sikia. Ai, 150,000 ni pesa kunistua nayo. Ai, to make it half a million.
Siari nitumie niende nikalipe huko mali naenda basi. Nikalipe. Yo.
So but most likely utaenda huko kwa
No.
Ah, siusikize kwanza nikupe story ni wapi. Day one kaniona.
Nikashindwa kurudi home. Endelea.
Ah, I know where you are going. So naona mimi ni mkora. Si ndio? Eh, automatically. Yeah, cha mtema kuni. Anyway, sawa tu.
Go pick your stuff. Huu ni nani?
So why is Big Daddy simping kwako hivyo?
Hi, me I don't know. Is he?
Hasn't he asked for money? Because automatically he must have.
No.
Okay, so he's advising you.
Yeah.
Big Daddy is advising you. Big Daddy advising you. And you are listening and picking the advice from Big Daddy.
You know me, me. Wewe watu wote wewe ndo unanijua.
You see, some of these things you do online, some of the things you do online, nashinda kwani spirit alichanganyikiwa.
So why you like this?
Big Daddy is advising you to leave Collo, focus on your life. Are you aware that Big Daddy just rented a house the other day? His microwave was taken after 7 years, 10 years in America.
You guys fight over small, small things.
No, not small things. You know, Big Daddy sometimes surprises me.
Jesus Christ.
Umejua Biggie hata hana microwave America. Ndiye amenunua juzi. Amekaa America miaka 15. But where was he living before? Anyway, you see, look for me on the WhatsApp, okay? Yeah, we have something to show each other.
1 minute. Ha?
Yeah.
Nasemaje? Na sasa hebu nikuulize. Sijasema nilifanya. Sasa ningekuwa nimefanya hivyo ungenitaka.
Okay, automatically, wacha nikwambie ukweli. Ungelala na King Master, ningejua umelala na King Master. That one I ningejua automatically because King Master hangenyamaza. You see the way King Master stopped talking about Lidinya spirit because you know it is difficult to lie every day. Unachokaga nayo. Okay? Number two, mark my words. If anybody who slept with Cindy sleeps with my girlfriend, naenda kujitoa kafara.
Okay. Naruga.
If by any chance nipate mboro imelala na Cindy, imelala na any of my girlfriends, naenda kujinyonga.
Naruga.
I think nitakuwa nimeisha kutosha.
Naruga.
Well, it was alleged that you two. Ngoja ninyamaze. Ipo sisi tunaruka TikTok kitu. Ruga ni bado mtoto mdogo, simharibie jina hapa online. Utanipigia video nikwambie. Utanipigia mimi WhatsApp nikwambie. Yeah, he told me the same literally.
Who?
That day mlikuwa pale kwa pool. See, you came with him and that girl from YouTube.
To eat, yeah?
You of course, and then he ate.
And then we left together, we went to my house.
He ate.
I was moving out. What did he eat?
And then he moved in, then he moved out.
Nah.
Yes.
The reason nimeuliza hivyo juu I think your friend aliniambia kitu kama hiyo and I was like, huh? Okay.
Now you see, let me tell you, ni venye sifocusingi sana na what somebody does, especially when I'm annoyed. But Just be very careful, okay? Not all gold is real. Some of these golds are fake.
I have your baby mama.
She did what?
Do you have anything to tell me?
She's called Elizabeth.
Yes.
Yeah. Is that enough to tell?
Oh. Fuck you. What? Go to hell.
Anyway, have a good day.
No.
No, what do you So why would we sit here to discuss another woman?
Umeniuliza kila kitu na time to answer me? Oh. Wait.
It is as if she's giving you sleepless nights.
Yes.
Oh my God. How?
Okay, you have fun.
Okay, have it wet.
Unampenda?
Basically, mi napenda kila mtu. Okay? But listen.
Kwa hivyo unapenda hadi King Master.
Na venye ameparara mguu. Na venye ameparara mguu. Uliona mguu zake?
Wewe achana na mguu za watu.
Ah, uliona mguu za King Master, yes or no? Azikustua. Guys, nani ameona mguu za King Master? Yes. With skills za mzee. You see, this is something we've discussed before. You cannot hate somebody while the hate is not there. Okay? Kuna kuanga na kukosana. Kuna kuanga na end of relationship. It doesn't come with hate. Gone are the days we used to listen.
Uliza kama unampenda.
Gone are the days we used to hate people. Eti mi nachukia Spirit yake namchukia
Just say yes or no. Like I don't want to know all those.
Why would I hate her?
You know I don't like listening to mambo ya wasichana.
You have to. Why, but do I like listening to mambo ya men?
I don't tell you stories of men.
You don't listen to men?
No.
Anyway, so yeah, hivyo tu. Mimi sijui kitu kingine naweza sema.
Wanasema unapenda pesa tu.
Who doesn't love money? Who doesn't love money?
So nikirudiana na wewe sasa na nikatae kukupea, so utaniacha.
For the last 2 months, is there any coin of yours you've given me?
But hatujakuwa pamoja.
But you are But I bought another car. Did you give any money on the car? Do you even know how much the car was
No, my point is when I come back, like
So if I can buy a car without you, why would you have a mentality of money? As far as I'm concerned. But of course, you have, otherwise it will fail to wake up.
Yani pesa ndo inafanya unaamsha. Jesus Christ.
You have to take care of your inches. You have to take care of your inches, madam. You have to take care of ile design unamoni kwanza wewe na venye squat. Unaniosha na squat usiku mzima.
Stop, stop, stop. But be serious, ah.
Ah, unaniosha na squat usiku mzima ndio usikose kunilipa. You have to take care of your dick, you know? You have to take care of your dick. Otherwise, yeah. I know you miss it, but come back to Kenya. We shall decide whether it first.
Married. Una feel aje niko kwa bwanangu sahi? Niliona wakikuuliza swali.
Well, I feel good. You see, I'm happy when a woman goes where they belong. Me, I'm just maybe there for your safety. You know, as far as you are in Kenya, I'm your husband.
I'm not coming back to Kenya.
I take care of your ass. I do everything when you're in Kenya. When you are there, I know you are there for. It is what I am in for. That is what you are in for.
Kasichana kajinga kanabai mboro. Yes, kama ni Omondi nanunua. Hii? Hadi kwanza this time ninawaletea news na 5 million, achana ni na hii 2 million.
Yes.
Ona hawa.
Umesema this
Wewe kama kijana wako ameparara huko una date mtu ananuka kiatu, that's your problem.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.